Umoja wa Ulaya wayaita mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine uhalifu wa kivita. Israel yasisitiza haitapeleka silaha Ukraine. Na Korea Kusini na Marekani wafanya mazoezi makubwa ya kijeshi. Habari kamili. Tel Aviv. Israel imeendeleza msimamo wake wa kutopeleka silaha nchini Ukraine licha ya mashambulizi yanayofanywa nchini humo na ndege zisizotumia rubani zinazotengenezwa nchini Iran. Vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti jana Jumanne vikimnukuu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba kwamba wangeiomba Israel kuwasaidia mifumo ya ulinzi wa angani ili kujizatiti dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz amesisitiza alipozungumza ni kituo cha redio cha Kol Chai jana jioni kwamba hawataiuzia Ukraine silaha. Amesema wataendelea kupeleka misaada ya kiutu na dawa. Kuleba alinukuliwa akisisitiza kwamba ikiwa sera ya Israel inamaanisha kweli kupingana na Iran, basi ni wakati mwafaka sasa ikaonyesha wazi kuiunga mkono Ukraine. Strasbourg. Rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen ameyaita mashambulizi ya Urusi yanayolenga miundombinu ya umma nchini Ukraine kuwa ni uhalifu wa kivita. Von der Leyen amesema mapema leo akiwa mjini Strasbourg kwamba wameshuhudia Urusi ikifanya mashambulizi ya kulenga miundombinu ya umma na hatua hiyo inaashiria ukurasa mpya katika kile alichokielezea kama vita vya kikatili. Alikuwa akilihutubia bunge la Ulaya. Amesisitiza kuwa huo ni uhalifu wa kivita na visa kamili vya ugaidi. Aidha, kiongozi huyo amerudia matamshi yake kwamba Umoja wa Ulaya utaendelea kuiunga mkono Ukraine kadiri inavyowezekana. Seoul. Marekani na Korea Kusini zimefanya mazoezi makubwa ya pamoja ya kijeshi mapema leo yanayojumuisha wanajeshi karibu 1,000, vifaa vya kijeshi pamoja na ndege za kijeshi katika eneo la Yeoju. Kamanda wa kikosi kilichoshiriki mazoezi hayo Kapteni Sean Chris Kasprisin amesema mazoezi hayo yanalenga kuthibitisha uwezo wa kijeshi wa vikosi vya Marekani na Korea Kusini.
So the purpose of the training today was to conduct a large-scale combined ROK crossing operation to validate the capabilities of both the U.S.
Lengo la mafunzo hayo leo lilikuwa ni kufanya operesheni kubwa ya pamoja ili kuangalia uwezo wa majeshi ya Marekani na Korea.
and it's so far been extremely successful and demonstrated the strength of the ROK U.S.
Kufikia sasa yamefanikiwa sana na yamethibitisha nguvu ya muungano wetu. Tunatazamia kuendeleza ushirikiano katika juhudi za pamoja zitakazokuwa na jukumu muhimu kwa ajili ya kufanikisha shughuli za baadaye.
alliance. We look forward to continuing the cooperation and the combined efforts that will be a key role in the success of future operations.
Tutakuwa na nguvu zaidi tukiwa mataifa mawili.
We are definitely stronger together with the two nations.